KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
I think tutakuwa tunamfahamu vizuri Sara ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Kipindi fulani hivi Harmonize alikuwa yupo kwenye record label ya WCB Wasafi, lakini pia Sara inasemekana of course yeye ndo aliweza kumsaidia kiasi cha fedha msanii Harmonize wakati ameweza kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi. Lakini pia siku kadhaa zilizopita hapa tuliona pia Harmonize akishare na mashabiki zake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram akisema kwamba amejitahidi na ameweza kumlipa fedha ambazo alikuwa anadaiwa na Sara kipindi kile ambacho aliweza kumsaidia kiasi cha fedha. Sasa Sara of course ameweza kusema kwamba yeye huwa anapenda sana kutembelea kisiwa cha Zanzibar, na ameulizwa hapa kati ya Zanzibar pamoja na Dar es Salaam ni wapi ambapo unapapenda hasa. Akasema kwamba yeye anapenda sana Zanzibar, lakini kuhusu Dar es Salaam ni kwamba amesema si kama hapapendi, lakini kwa kipindi hiki yeye anakuwa yuko very busy kuweza kuja kufanya utalii ama kuishi Dar es Salaam, lakini most of the time yeye Sara huwa anapenda Zanzibar kuliko kitu chochote. So kwenye hii issue ya Dar es Salaam na vitu kama hivyo, amesema kwamba kwa sasa yupo busy kidogo, ndio maana hawezi kufika Zanzibar, wala no kufika kwamba Dar es Salaam. Sasa mara baada ya Sara kuzungumza hivi, hii video watu kwenye upande wa comments kule wamekuwa wakizungumza wakisema kwamba Sara anashindwa kuweza kufika Dar es Salaam ni kwa sababu labda anaogopa labda anaweza akakutana na Harmonize. Wengine akisema kwamba anahisi akifika Dar es Salaam atakumbuka machungu ambayo yameshawahi kutokea kati yake yeye pamoja na Harmonize. Lakini pia kutokana na comments nyingi za wadau wanasema kwamba kipindi chote hicho ambacho ameshawahi kuitafiliana na Harmonize, anahisi labda akija Dar es Salaam huenda labda atakuwa hana moyo wa kujikaza mbele ya Harmonize na vitu kama hivyo, ndio maana anashindwa kuweza kuja Dar es Salaam. Akija moja kwa moja huwa anakuwa anafikia Zanzibar, then akiondoka anaondokea Zanzibar moja kwa moja. So hebu tuitazame hii video hapa, then utuambie mtazamo wako ni upi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.